Star Africa TV ndani ya mpango mzima Gumzo Pevu, kipindi ambacho kinakuletea wasanii, kinakuelezea mengi kuhusiana na sanaa ya hapa nchini Kenya. Mimi hapa naitwa Brian Arani, waweza sema nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii pale kwenye Facebook tunapatikana ni Star Africa TV, kwenye Twitter ni Star Africa TV 3 na kwenye Instagram ni Star Africa TV. Namba yetu ya simu ni 0732 820 586. Mimi napatikana kwenye Facebook ni Brian Arani 254, kwenye Instagram ni Brian Arani 254. Ndani ya Gumzo Pevu kama kawaida, sisi tunakuleteaga wasanii ambao wanafanya kazi nzuri sana kwenye sanaa. Na leo hii niko na msanii ambaye ametokea kule Bongo Tanzania, lakini anafanya makamuzi yake hapa nchini Kenya. Ningependa sana tuweze kumtambulisha kwa industry ya hapa nchini Kenya. Karibu sana bro, mambo vipi?
Safi kabisa.
Wow, kwa watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza wanashindwa nani huyo amepiga look safi. By the way, umependeza bro.
Asante.
Ni designer ama ni wewe tu mwenyewe?
Namshukuru Mungu jamani.
Unamshukuru.
Yeah.
Wow, kwa watu ambao wanakuona kwa mara ya kwanza, wewe ni nani?
Kimafupi kwa majina yangu kamili naitwa Jesus Mary Titanic.
Jesus Mary Titanic.
Titanic, yeah.
Ehe. Wow, mbona unajua nimeshtuka kusikia jina Jesus.
Kabisa.
Mbona ukajiita Jesus Mary Titanic?
Okay, naweza kuzungumzia kwamba Jesus Mary Titanic, Jesus Mary ni jina langu kamili niliyoitwa na wazazi wangu wawili, babangu na mamangu.
Mhm. Ndio. Mm. Kweli?
Yeah, Titanic napo ni jina langu la usta.
Aha. Aha. Ya ustaa.
Yeah.
Wow, hebu tuelezee historia yako kidogo, umezaliwa wapi, umelelewa wapi, malezi yako yamekuwaje?
Okay, mi mahali ambapo nilipokuja kuzaliwa, yani nimezaliwa na wazazi wangu wawili, babangu na mamangu.
Mhm. Ndio.
Babangu kutoka Tanzania, mamangu kutoka Burundi.
Oh.
Sasa wakati ambapo nilipozaliwa, nilizaliwa nchini Burundi.
Mhm. Wow.
Lakini na nikakulia nchini Burundi, nikasoma Burundi, lakini babangu kutoka Tanzania kwa sababu nyumbani ni Tanzania, ila nilienda kukulia Burundi kwa sababu kuna bibi yetu, yani mzaa mama, yani shosho.
Aha. Aha. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo malezi yako mengi ni ya kule Burundi.
Yeah, kwa muda mrefu kama kuanzia class 1 mpaka class 7 hivi masomo hapo nilikuwa Burundi.
Mhm. Wow.
Yeah, lakini baada ya kumaliza masomo yangu nikarejea Tanzania kwa wazazi.
Wow.
Yeah.
Na ukakuja Tanzania, ukasoma soma hadi kidato cha?
Yeah. Yani Tanzania nilikuja hapo kupagongea university hapo nilipomaliza, sasa ndo nikasema basi sasa mimi naweza kwenda pia nami kutembea.
Mhm. Ehe.
Nikaona basi mimi nikatembea nchini jirani hapa Kenya.
Ukakuja hapa nchini Kenya.
Yeah.
Before kuja hapa nchini Kenya umetuambia kwamba wewe umelelewa kule Burundi. Ukilinganisha Burundi, Tanzania, mila na tamaduni hazikukuathiri vile ulitoka kule Burundi? Watu labda walikuwa wakifanya vitu kitofauti, wakuja hapa Tanzania wanafanya vitu kitofauti, ama ilikuwaje?
Yeah, yani tofauti ipo kwa sababu kila nchi na utamaduni wake, kwa sababu kwa mfano mdogo kama zipo tofauti kubwa, hata ukiangalia yani kimaisha watu ambapo wanavyoishi kama Burundi, nchini Burundi ni mahala ambapo watu wote wanavaa vitenge.
Ehe. Mhm. Mhm. Wow.
Unakuta watu wote ya vitenge, unakuta watu kuanzia juu mpaka chini kabisa ni vitenge tupu.
Vitenge. Ehe. Ehe. Ehe.
Ya, ukifika nchini Tanzania pia nao wapo wanayevaa vitenge, lakini wengi wao wanavaa madera.
Ewe.
Sasa ukishatoka kule ufike Kenya, Kenya napo kweli huku kunaishi kama Amerika, huku ni US huku.
Freestyle. Wow, wow.
Yeah.
Wow. So bwana umesema Jesus Mario ni jina yako halisi kabisa.
Halisi kabisa. Hiyo ndio jina iko kwa vitambulisho, mahali popote ambapo nimeenda nikisomea, mahali popote, yani kila mahali ambapo nimeenda nikipata service, hata kwa passport yangu kumeandikwa Jesus Mary.
Ehe. Mhm. Mhm. Wow, jina unique sana. Sijaipatana mtu anaitwa Jesus, lakini leo nashukuru Mungu nimepatana naye. Hata mimi najua mtazamaji wetu mahali popote alipo nchini Kenya najua ameshangaa sana. So bwana Titanic, wajua wewe ni msanii, umefanya vitu mingi.
Yeah. Yeah.
Hata kuna time tulikuwa tunaongea na wewe unaniambia umeact. Hizi mambo ulianzia lini? Ulijua vipi unaweza kuimba, unaweza kuigiza, vitu kama hizo?
Okay, so naweza sema kiumafupi, mimi kipaji changu cha kuimba ni kitu ambacho nilichokianza tangu nikiwa mtoto mdogo, kuanzia nikiwa mtoto wa klasi 3, kwa sababu nikiwa shule la tatu nakumbuka kuna simu zilizokuwa zimetokea zikianza kutokea za Samsung, smartphone hazikuwa zimefika huo wakati.
Mhm. Aha. Mhm. Mhm. Ehe.
Nilikuwa na kakangu alikuwa anaitwa Deus, kakangu mkubwa aliyekuwa na anapenda kunirekodi rekodi na kinasa sauti cha simu nikiimbaimba.
Ehe. Mhm.
So baada ya hapo nikakuwa nikiwa ni mtoto ambaye napenda masuperstar wa enzi hizo.
Ehe.
Utamani kuwa copy, yani unapata nimevaa suruali nimeshusha hapa kwa kiuno.
Umeshusha, inaitwa kusaga.
Yeah, nikivaa kofia napindisha hivi, unaelewa?
Ehe. Swaga, eh.
Yeah, so Sometimes hata tukiwa shule kuna kipindi ambacho tulichokuwa tunakifanya tukikaribia kufunga cha kuimba, unaimba mwalimu anakuongeza manota hapo.
Mhm. Mhm. Wow.
Ukweli kabisa ulikuwa unapata wanafunzi wenzangu wameningojea kwa dirisha wanasubiria mimi niimbe.
Haya.
Yeah.
Wow, na ilianzia kule kitambo. Unaweza kumbuka ulikuwa ukiimba wimbo kama gani, vitu kama hizo?
Yeah, naweza kuzungumzia katika wimbo ambao niliotangulia kuandika mara ya kwanza kabisa nikiwa shule ya tatu, hapo ilikuwa primary, nikiwa mtoto wa miaka kama 9 hivyo 8, yeah, hapo.
Mhm. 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 7, 8 ya. Mhm.
Huo wimbo ambaye niliokuwa napenda kuimba mpaka sasa hii ndio wimbo wangu wa kwanza ambaye nilioanza kurekodi.
Ndio ulirekodi.
Yeah, unaitwa Nikimaliza Kusoma.
Ah, mimi natamani sana utuguzishie.
Yeah, hiyo ngoma yangu inasema: nikimaliza kusoma mutanipa kazi gani? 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 Baba na mama munavaa nguo chafu tena moja, ili muradi mimi nisome. Najiuliza tarudishaje shukurani kwa wazazi wangu walionisomesha.
Mm. Wow. Na, yaani naona hiyo ni ngoma ambayo umetunga, unaangalia wazazi wako vile wana struggle kukusomesha.
Yeah. Yeah, kunisomesha nikaona jamani, sasa mimi wazazi wangu kama waliponisomesha, mimi nitarudishaje shukurani yangu kwa wazazi walionisomesha?
Ehe. Mhm. Ehe.
Yeah, ndio maanake ya ngoma yangu. Na mbele inaendelea inasema, wanafunzi wenzangu, tusome sana kiukweli, tusijeshindwa mtihani. Wazazi wetu wanatumia pesa nyingi, tujiepushe vinavyotuzubaza kama pombe pamoja na bangi, masigara. Tuepuke ulevi, tusitumiwe na mtu yoyote.
Wow. Hey, nakwambia tu wakati tulikuwa tunaongea na wewe hivi nasikia labda uko na bass, lakini wakati umeweka mziki, ninaona pia umebarikiwa na sauti ya mziki kweli kweli.
Yeah. Hey. Asante.
Wow. So wakati umemaliza shule, umeenda kidato, umemaliza kidato, uliingia college labda?
Yeah, niliingia nikasoma pia nikamaliza.
Umesomea nini kule college?
Yeah, so wakati huo nilipokuwa nasoma, baada ya kuweza kumaliza huko mnaitaga form 4, ukweli mi nikaja kupenda zaidi mziki kama ilivyokuwa ni ndoto yangu.
Mhm. Ehe. Mhm.
Ya, niliingia nikafuatilia mambo na mechanic ya gari.
Mhm.
Baada ya kumaliza mambo ya mechanic, lakini kwa sababu kipaji changu ambacho nilichokuwa nimekuwa nacho, nilichokuwa nakipenda kila wakati ilikuwa ni kuimba, ikanibidi sasa kuingia kusoma mziki.
Wow. Kusoma mziki.
Yeah.
Na mzazi wako labda alichukuliaje? Amekulipia labda hela mingi sana uende katika college, alafu wewe ufanye kitu ambacho amekulipia. Unajua inaweza mhurt kidogo.
Ukweli mzazi wangu kwanza kama mimi ilikuwa ngumu zaidi kwa sababu nimelelewa katika familia ambayo imeokoka.
Ehe. Aha.
So Wakristo yani, na babangu alikuwa mtu mkali sana.
Wakristo eh? Mhm.
So babangu kweli wa Mungu hakuwahi kupenda kutamani ama alikuwa anachukulia, hakuwa anachukulia vile kwa sababu kuona kama naweza kuwa naimba mziki, kwa sababu kuna tabia labda alizokuwa anaziona kwa Ukristo wa familia yake na yani mambo ambayo hakuwa anayapenda yani.
Mhm. Mhm.
Ya, lakini ikibidi sasa mtoto kama ndo talenti yake, nilipoendelea hivyo kabisa, mzazi akaja kusema siku hizi anaona hakuna shida yote, kwa sababu anaona ninachokiimba ukweli ni kitu hata naye akisikiza anasikia kinaweza saidia mtu yote ambaye anayenisikia, wawe wakubwa ama wadogo zetu wenye wangali nyuma.
Eh. Mhm. Anaweza sikiza. Wow.
Yeah.
Na hiyo wakati mlikuwa mnatofautiana ile ya kabisa ama alikuwa anakukataza tu peke yake?
Yani naweza kuzungumzia kwamba ingawa kwa sababu kama mimi kuanzia shule ya pili nilikuwa na gita mpaka sasa hiyo gita ningali nayo.
Mhm. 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 Nani alikubani kununulia hiyo gita?
Mwenye alinipea hiyo gita ni kakangu.
Ehe.
So hiyo gita nilipokuwa naicheza sasa, baba hapo hakuwa ananikataza, lakini kitu haswa tulikuwa tunakosania yani ni zile mavazi zangu vile nilivyokuwa navaa.
Mhm.
Ya tupatane nimeshusha hivi, anasema ananiambia pandisha vizuri nini eh?
Oh. Anasema hii mtindo sio mzuri. Eh, lakini ilikuwa ujana hiyo.
Yeah. Yeah, mambo kama hayo.
Wow. Na unajua sasa hivi we labda ni umekuwa umeanza mziki wako na labda sasa hivi kuna wazazi pale nyumbani ako na mtoto ako university lakini anaimba. Wazazi kama hao unaweza waambia aje?
Okay, mi kwa upande wangu unavyoweza kuwajulisha, kwa sababu naweza kusema kwamba hakuna anayekataza mvua kunyesha ya na kelele za chura hazikatazi ng'ombe kunywa maji.
Mhm. Eh, kweli?
So wakati ambapo mtoto unaona kwanza naweza kusema kwa wazazi wa leo, mzazi yoyote ambaye anayeona mtoto kitu anachokipenda inafaa kamuunge mkono kwa kile kitu anachoona anakipenda.
Kweli.
Kwa mfano mdogo, kama unaona mtoto wako anapenda kuimba, muruhusu.
Mhm.
Kama unataka kumsaidia, mpeleke katika yale masomo yatakayemfikisha kwa zile ndoto zake zenye unaona ako nazo za kupenda kuimba, kwa sababu Kwa sababu kitu ambacho mtu anapenda ndicho, yani mtu anajua kitu ambacho anapenda.
Mhm. Mhm.
Siwezi kuwa mimi napenda kuimba alafu nipeleke kwa mambo na kusomea udaktari.
Wow. Mhm.
Hiyo udaktari labda kwa sababu siipendi, hata kushindwa mtihani itakuwa na ile kitu niko nafanya, yani siifeel.
Haiwezi. Eh. Ama labda unaweza kuja uisome uisome miaka 6, alafu mwisho wa kwisha usiende ku umletea hiyo karatasi nyumbani, mwambie ulikuwa unataka daktari, chukua sasa, acha mimi nifuate mziki.
Yeah, nisiende ama nisome nimalize. Yeah, nikuletee karatasi ulinituma ndio hii hapa. Yeah, kwa sababu ulinipeleka kwa kitu ambacho sikuwa nakipenda.
Eh.
So wazazi wanafaa kuunga watoto wao sana sana kwa zile ndoto zao ambazo wanazoona wako nazo.
Wow.
Yeah.
Na sasa wewe umeniambia ulisomea hiyo mambo na mechanic. Unaipractice ama ulitupilia mbali?
Okay, naweza kusema ukweli wa Mungu kama mambo na mechanic siku hizi siwezi kusema kama siyaingilii vile, kwa sababu kama mwaka wa 2019 hivi, 2019, 17, 15 hapo, huo mwaka nilijaribu jaribu kufanya mambo na kufanya kazi za taxi, kufanya kazi za bodaboda, lakini kwa sababu napo kitu ambacho sio kipaji, kisicho chako hakiliki, unaelewa, ilikuja kufika wakati nikaachana na hayo mambo ya.
Ndio. Mhm. Ehe. Ehe. Kweli? Nayo. Wow. Na so safari yako ya kuja hapa Kenya ilianziaje?
Safari yangu ya kuja hapa Kenya, mahala ambapo ilipokuja kuanzia, naweza zungumzia nilipo
Ama ulikuja Kenya kufanya nini? Ama ulijipataje Kenya? Unajua mtu kama mimi nimezaliwa hapa Nairobi, nimelelewa huku Kenya. So kwenda Tanzania labda nipelekwe na kitu fulani ama jambo fulani.
lime
Wewe ndio kuja hapa Kenya uletwa na jambo lipi? Ilikuwa ya muziki, kikazi?
ya mi naweza kuzungumzia kwamba katika vingi vilivyonileta hapa Kenya, mziki umo, kwa sababu nilipomaliza masomo kwenda Tanzania kukakaa hapo nikaja kuona hali sio shwari, nikasema basi acha mimi nikapige debo kidogo, basi nikafike mbele, kwa sababu ndege ambaye haijatembea haiwezi jua wapi ambapo ya.
Mhm. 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 Ya kweli? Mhm.
So nikaamua kuweza kufika hapa nchini Kenya.
Wow. Kwa hivyo uliletwa na mambo na muziki na mambo tu mengine mengine.
Ya, ya mziki na mambo mengine, kwa sababu kama unavyoelewa mziki mtu anauchapa hivi akishikanisha na mambo mengine kando hapo madogo madogo.
Mapokezi ilikuwaje ama ulikuwa na mtu huko?
Ya kimapokezi, naweza kusema nilipotoka huko nyumbani kufika hapa, ukweli nilikuwa na mtu ambaye aliyekuwa akanipokee na namshukuru zaidi popote alipo, Mungu ambariki, na alikuwa pastor, alikuwa anaitwa Pastor Matthew.
Mhm. Mm. Ehe. Wow.
So Pastor Matthew nilipofika hapa alinipokea kweli kama mdogo wake, akanichukua kama mtoto, akanielekeza, akanionyesha haya ni mazuri, haya ni mabaya.
Mhm.
Ya tulipokuja kukaa sasa naye kwa muda, ila muda ulipokuja kutosha nami nikasema sasa hapa uliponisaidia asante zaidi, na mimi naweza kujikalisha.
Na muda gani sasa uko hapa nchini Kenya?
Wa sasa niko na sasa wa sasa kurejea, kwa sababu ni ile nakuja huku napiga shughuli zangu mbili tatu, kesho narejea nyumbani kusalimia wazazi na wadogo zangu, narudi tena.
Unarejea? Mhm.
Lakini huyu ni mwaka wangu wa tatu nikiwa niko hapa Kenya, nakuja narudi. Lakini juzi niliporejea huku napo nilirejea hapa mwezi wa Disemba.
Mhm. Au mwezi wa Disemba, kwa hivyo umekaa kaa sana hapa.
Yeah.
Na unajua kule Tanzania kule kwenyu unapata sanaa ya muziki iko juu kabisa kushinda hapa nchini Kenya. Unajua labda kuna wasanii wanakutazama pale, wewe umetoka kule Tanzania, wasanii labda wa kwetu hapa nchini Kenya wanatamani sana wasanii wa kule Tanzania. Nini mnafanya ngoma zenyu zikuwe nzuri zaidi zipendeze? Ukiangalia msanii kama Diamond Platnumz, Alikiba, yani wasanii wakubwa wametoka kule Tanzania.
Okay.
Siri ni gani?
Naweza kuzungumzia kwamba siri ya mziki ni siri ambayo naweza kuzungumzia Tanzania.
Mhm.
Kitu cha kwanza ambacho kinachofanya miziki yote kuja kuwa inapendeza, nitazungumzia la kwanza.
Mhm.
La kwanza wasanii wa Tanzania pamoja, pengine nilipokuja kuona wasanii hao, unapata ni watu ambayo wako na mshikamano.
Mhm. Aha.
Ya wana mshikamano, alafu ni watu wanyenyekevu.
Wow.
Unaelewa, kama kwa mfano mdogo mimi nikisha kujua we ni producer uko na unachoweza kunisupport, nitakuja mbele yako ninyenyekee, niseme mimi kakangu nahitaji msaada.
Mhm.
Unaelewa, nilichokuwa natamani nataka kusaidika.
Wow.
Utanichukua, na kama nilikuwa na ngoma mpya naweza kukuimbia niseme mimi nilikuwa na hii ngoma iko hivi na hivi na hivi na hivi, utanishauri useme bwana mdogo, hapa badilisha, hapa fanya hivi, hapa fanya hivi. Sasa utakuja kupata ile kukuwa mnyenyekevu mbele ya watu na kwenda ukitafuta mashauri kule na huku, utakuja kupata ngoma ambayo nimeenda nikihusisha watu wanne.
Mhm. Mhm. Mhm.
Yaani ushauri wa watu wanne, akili ya watu wanne ikiungana, utapata iko juu kushinda ya mtu mmoja kuliko angejifanya mimi najiweza, ya kuwe binafsi ajipate anachokifanya ni bure.
Ya mtu mmoja. Akwe mbinafsi tu. Wow.
Yeah.
Na Bwana Titanic, ngoma zako unaimba ni mtindo aina gani? Ni wa secular, ni wa gospel?
Mi napiga secular ya ngoma za kibongo sana sana about mapenzi ya ama about maisha ya kila wakati ya inalingana kwenda na wakati.
Unapiga secular.
Inaweza kusema acha nitunze ngoma ya kuhusu watoto wa shule. Naweza kaa chini nikatunze ngoma yangu hiyo. Naweza kutunza ngoma yangu nikisema acha nitunze ngoma kuhusu kama bibi yangu ameniacha, yani kama mateso, maumivu, vitu kama hivyo ya kwenda na muda.
Wow, mbona ulichoose kuenda na secular huko amua kuenda seme ki gospel? Na hapo mwanzo umeniambia wewe umelelewa katika Ukristo.
Unaweza kusema kwamba labda ni Mungu mwenyewe alitaka, kwa sababu kisichoriziki hakiliki.
Ehe.
Ya nilijipata hivyo kwa sababu nimekuwa nikipenda sana, wengi wao marafiki zangu walikuwa wanaimba ngoma hizo.
Wow.
Ya, na mimi ni mtu ambaye ukweli mimi nimekuwa nikipenda sana mapenzi. So nikisikia mtu ambaye anayeimba mapenzi, ukweli kama kuna vitu ambavyo navyovipenda, mziki umo.
Ehe. Mziki umo sana.
Ya, mziki umo.
Sasa hivi ngoma ngapi kwenye chat?
Okay, sahii ngoma zangu zimefika 8. Yeah, zimefika
Yenye kuna video.
8. Kuna ngoma juzi nimetoa inaitwa Viwelewele. Hiyo pia iko na video hapo. Kuna ngoma ambayo inaitwa Mapenzi. Hiyo iko ina yeah,
Kwa hivyo ziko na video. Nataka before tuende break fupi, ningependa sana watazamaji wetu, kwa sababu kwenye hii show nitakuchezea ngoma zako mbili ili Wakenya waweze kukufahamu vyema, waone kama uko na talanta ama unatudanganya danganya tu hapa, tuweze kuifahamu zaidi.
yeah.
Kwa hivyo ungependa tuanze na ngoma gani?
Viwelewele.
Viwelewele. Hebu tuelezee kidogo kuhusiana na Viwelewele.
Yeah.
Ulitoa wapi hiyo idea ya kutunga hiyo ngoma?
Okay, viwelewele naweza kumaanisha kwamba viwelewele ni Kiswahili sanifu. So viwelewele ni wale watu ambaye unapata kwa mfano mdogo mtu hapo na bibi yake, yani bibi na bwana wameishi vizuri kwa plot, hawa watu hawana shida, hawana ugomvi, wana amani hapo.
Kweli.
Lakini kulingana na wale wa majirani wanayeangalia wenye wivu, unapata mtu anaumizwa na kuona mapenzi ya watu wawili yakiendelea.
Wow.
Unaelewa? So unaja kupata kwa mfano mdogo uko na mke kwa nyumba, mi naye ni jirani yako.
Ehe.
Nikiangalia vile ambavyo kila siku unatoka na bibi yako, mmeenda out, mkichekacheka, mkifanya nini, naanza kuambia bibi yako, bwanako ule umjui vizuri, ule anakuchiti sana.
Ehe.
Unaelewa?
Unataka tu kuharibu.
Yaani nataka kuharibu ndoa yako. Sasa mimi ni kiwelewele kwa sababu najiingiza kwa vitu havinihusu. Yaani najiingiza kwa ndoa yenu.
Wow. Kiwelewele.
Yeah.
Najua leo watu wa Nairobi, watu wa Mombasa, watu wa Kisumu, watu wa Kisii, watu wa Nakuru, mafunza tampia inaitwa Kiwelewele.
Yeah. Kiwelewele.
Nakwambia leo hii tuko na msanii, nakwambia ni msanii ambaye amechangamka ile mbaya kabisa, na ukipenda kuona kazi zake ziko pale kwenye YouTube, inajiitaje?
Jesus Mary Titanic.
Jesus Mary Titanic, kama imeandikwa hapa chini. Nenda tu pale to support our own local talent, kwa sababu wanafanya kazi nzuri. Mimi mwenyewe nimesikia ni kazi nzuri zaidi. Endelea kusemezana nasi, tunapatikana pale katika mtandao wetu wa Facebook ni Star Africa TV, namba yetu ya simu ni 0732820586 ama Brian Arani 254. Kama una swali lolote kwa msanii wetu wa siku ya leo, unaweza rusha tu hapo na mapema, nitakuwa nikimuuliza na mambo itakuwa shwari kabisa. But before tuende katika break ama before tuone ngoma yake, ni vyema sana niangalie watu kadha wa kadha ambao wanazidi kusemezana nasi pale katika mtandao wetu wa SMS. Na mwana mtu anaitwa Jackson Otieno anasema yupo ndani kwa mpigo. Mwingine anaitwa nani? Anaitwa Amos Wekesa anasema anatazama show kutoka upande wa Mumias. Na muona mtu anaitwa anasema show iko poa, ni Ruth kutoka Njoro Nakuru. Shukran sana. Mwingine anaitwa Hello ni Glory from Kibra. Hiyo show iko juu tu sana. Alafu huyo msee ako sawa. Mwingine anasema ni Peter kutoka Ukunda, show iko fine sana, shukran sana. Hello ni Devi, salimia msanii wetu sana. Mwingine anasema anaitwa Nashi kutoka Meru, anasema show imeweza sana. Nakwambia watu ni wengi, love is more hapa tu ndani. Kama una swali lolote kwake, tuko naye msanii wetu wa siku ya leo anaitwa Jesus Marie Titanic.
Mary Titanic.
Tupe chorus ya Kiwelewele.
Baby mimi nikikuona minafurahi, wabamba moyo wangu. Ukiwa nami minafurahi, ukiwa mbali nami minaumia. Viwelewele, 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 viwelewele.
Wow. Tamu tena sana.
Baby, mimi nikikuona minafurahi, wabamba moyo wangu, maadui zetu wapenzi letu, tuwakomeshe wasipate nafasi.
Hiyo iko sawa. Mr. Producer, twende nalo.
Jesus Titanic. Baby, mimi nikikuona minafurahi, wabamba moyo wangu, ukiwa nami minafurahi, ukiwa mbali nami minaumia. Viwelewele, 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 viwelewele. Baby, mimi ukiwa nami minafurahi, wabamba moyo wangu, maadui zetu wapenzi letu, tuwakomeshe wasipate nafasi. Baby wangu nishike mabega, tembea nami milele mimi na wewe. Mpenzi wangu usiwajali, elewa wale ni viwelewele, niko nawe sitakuangusha, nikiwa nawe nahisi mwenyewe. Baby elewa, viwelewele, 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 viwelewele. Nikiwa nawe minabambika, wanayekuangalia ni wengi mama, misitamani uwe mbali nami, wakapata nafasi ya kutuchoboa. Ninachotaka milele na wewe baby, tuwe pamoja tuzikwe na wewe. Elewa viwelewele, viwelewele baby, viwelewele, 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 viwelewele. Jesus Titanic.
Wiseman Concepts Limited, dealers in all spare parts, cabins, bodies, steering wheels, engines, wheels, starters, alternators, front axles, clocks, gearbox, and many more. Experts in bodybuilding, panel beating, and body spraying. We are located at Kangundo Road, opposite Superloaf. For more information and inquiries, contact 0717 872110. Wiseman Concepts Limited. We care for your drive.
Naam, karibu tena ndani ya Gumzo Pevu hapa ndani ya Star Africa TV. Nakwambia leo hii umeona ngoma kali sana inaitwa Viwelewele yake Mr. Jesus Marie Titanic ambaye tuko naye hapa ndani ya studio, anafanya kazi nzuri sana. Karibu sana bro.
Asante.
Nakwambia Wakenya wamekubali ngoma yako, naona ngoma yako ni nzuri sana.
Asante sana.
Wow. Na hii usanii wako umeniambia sasa hivi uko na ngoma 8.
Yeah.
Professionally ulianza kuimba mwaka gani? Ile sasa uliingia studio kurekod?
Yeah, naweza kusema nilivyozungumzia ndoto yangu ya kuimba ya kitambo sana tangu nikiwa mtoto mdogo wa miaka 8, lakini nilipoanza kuweka hadharani talenti yangu nilikuwa mwaka wa 2020 mwezi wa 8.
Kwa hivyo tu ni juzi tu hapa mwezi wa 8.
Juzi tu. Yeah.
Wow. Sasa hivi uko na miaka ngapi sasa? 1, 2.
Okay, kwa sasa kwa game ya mziki naweza kuzungumzia kuanzia mwezi wa 8 na sasa tuko mwezi wa 4. Sasa inabaki miezi 4 ndio nifikishe mwaka kwa hiyo game.
Wana tayari ngoma 8.
Ya tayari ngoma 8.
Nakwambia basi umepiga kazi.
Yeah, namshukuru Mungu kwa sababu ya si rahisi ukweli.
Unajua sio rahisi. Sio rahisi kabisa. Na safari imekuwaje? Kuna changamoto yote ambayo umepitia?
Ya changamoto ni lazima, mimi ni mtu ambaye nimepitia kweli changamoto nyingi kwa sababu unapata wakati mtu ambapo hapo na kipaji, wapo wanayokuwa na vipaji hivyo, lakini unapata uwezo wa kwenda kurekodi hakuna, uwezo wa kuweza kumanage huu mziki hamna. So nilijaribu kwenda nikitangatanga kipande zote kulia kushoto nikitafuta msaada mpaka Mungu akanifaulusha mpaka wakati ambapo nilipo. Nashukuru zaidi kwa ngoma 8 ambazo sasa Mungu amenizawadi nazo.
Wow, hizo ngoma 8 wewe mwenyewe ndo unajiandikia, unajitungia?
Ya mimi naweza kuzungumzia mimi mwenyewe ndo hujitungia ngoma, naandika kulingana na ninayoyaona ama na ninayoyasikia ama na yenye yananipata. Ya alafu nashukuru zaidi hata tangu nifike hapa Kenya nimeweza kupatana na wasanii kadhaa tukafanya na kazi nao.
Wow. Na unahisi kuna nafasi yako kwenye industry ya hapa nchini Kenya na kule Tanzania ama bado kuna kung'ang'ana?
Yeah. Ya naweza kuzungumzia kwamba kama Tanzania, Burundi wapo wengi wanayenithamini, wanayeniamini. Ya nchini Kenya niko najaribu kabisa na bidii yote kwa sababu na mimi ni kijana ambaye sikubali kwamba kuna kitu ambacho hakiwezekani.
Wow.
Yaani mimi ni ule mtu nasema kila kitu kinawezekana kwa sababu siwezi kusalenda kwa kitu ambacho sijajaribu ndio nione hii kitu haiwezekani.
Wow.
Yeah.
Na katika ngoma zako unafanya kazi peke yako ama kuna manager, kuna producer, yani kuna watu ambao wanakusupport katika industry ama ni wewe peke yako?
Yeah. Naweza kuzungumzia wa sasa mahali ambapo nilipo, ukweli nilikuwa napeleka mziki mimi kama mimi. Ya, lakini wa sasa tunapozungumza niko na kimbia zaidi kwa nguvu zangu zote kuweza kupata mtu ambaye tunaweza kusaidiana zaidi mambo na management.
Kwa hivyo sasa hivi hauna ama ndo yupo tu lakini?
Naweza kusema kwamba wa sasa hakuwepo, lakini kuna mwenye tuliyewahi kujadiliana tukazungumza tukakaa chini kitako. Ya tuko tunaangalia vile kama mambo itakuja kuwezekana.
Wow. Na wakati ulipokuja hapa nchini Kenya uliona kuna ngoma zingine kama mtindo wa Gengetone.
Yeah. Yeah.
Usijui kama unaifahamu.
Nazisikia sijui wa kina nawasikiaga wa Odi wa Murang'a, watu kama hao.
Watu kama hao. Unachukulia mziki kama aje juu iko na utofauti mkubwa sana mziki wa Tanzania?
Okay, kimimi naweza kusema kwamba siwezi nikaudharau vile, lakini nao ni mziki.
Maoni yako tu, sio kudharau ama kuipenda, maoni yako.
Yaani kwa maoni yangu ni mziki ambaye ukweli katika miziki nayo isikiza humo, lakini sometime kuna maneno ambapo unakuta hapo yanatajwa ndani, unakuta napo sipendi kwa upande wangu yani.
Wow.
Unaelewa, kwa sababu unaweza pata mziki huwezi usikiza ukiwa na mzazi. Yani mziki umeimbwa kuimbwa tu ni ngoma tu, lakini hauna kitu yoyote wenye unaweza kusapoti kwa mtu anausikiza ama kwa jamii ama kwa mtu yoyote. Unapata kabisa kama mziki upo kama matusi.
Wow.
Unaelewa, maneno machafu ambayo huwezi ukasikiza ukiwa na mtu kama dadako ama mamako.
Mhm.
Ukweli, lakini ninavyousikia tu unapokea hivyo kwa sababu kila mtu yoyote yani na mtindo wake ya.
Mhm. Na mtindo wake. Wow. Na wewe mwenyewe kibinafsi, kama before tujaenda break tulicheza hiyo ngoma yako ya Kiwelewele na ngoma zako zingine ambazo tutacheza. Yako mtu anaweza itazama na mzazi ama labda anaitazama akiwa peke yake.
Okay, naweza fikiria kwamba ngoma zangu mtu anaweza kuzisikiza popote anapokuwepo.
Mhm.
Sasa isipokuwa ni kuwachekesha, labda hata kwa kanisa unaweza isikiza kwa sababu ni ngoma ambayo iko na maana.
Ehe. Tena inafunza labda.
Yaani ya inafunza kwa sababu kama hiyo ngoma yangu Viwelewele ukiisikiza kati ukiwa ni mtu ambaye hakuna asiyependa, ya ukiwa ni mtu ambaye unaweza kuwa katika mapenzi ama utakuwa katika mapenzi, ukiisikiza utasikia ni wapi itakugusa ndani yako.
Mhm. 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 Wow.
Yeah.
Na ni ngoma mzuri, naona watu wameifurahia sana vile tumecheza, response imekuwa poa. Na mwana mtu anaitwa Judy kutoka upande wa Pipeline anasema ngoma iko safi sana, msalimie sana msanii. Mwingine anaitwa nani? Anaitwa Mwadime kutoka upande wa Mombasa. Anasema show iko bomba zaidi. Brenda Sama anasema msanii unafanya kazi nzuri sana.
Asante.
Umekuja hapa nchini Kenya, umeweza kupatana na wasanii labda ukafanya kazi nao?
Yeah.
Mhm, kama nani?
Kwa mfano mdogo nilipofika hapa nilipatana na dada Faiza.
Mhm.
Ya tuliweza kuimba naye ngoma iliyoitwa Mapenzi.
Mhm.
Ya pili, tangu nifike hapa nchini Kenya niliweza kupatana juzi tu kwa siku mbili ambazo zimepita na msanii anaitwa Jim Soto.
Mhm, Jimsoto eh?
Ya tukatoa kolabo naye.
Ehe.
Ya
Yote iko kwenye YouTube.
Jim Soto ingali ni ngoma mpya imetoka jana, na baada ya kutoka jana nafikiri kama wiki hii ifuatayo tuko tunaitengenezea video.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya lakini hizo zingine ya waisubirie hapo.
Kwa hivyo tu iko jikoni, watu wa subscribe pale kwenye YouTube waisubiri hapo.
Ya.
Wow, ndio mwaka tumeanza, tuko mwezi wa 4. Huu mwaka una mpango gani kiusanii?
Okay, mi kimziki ningetamani zaidi na ombi langu ningependa likamfikie Mungu, Mwenyezi Mungu Maulana, kwamba ningetamani huu mwaka wa 2021 kuanzia mwezi wa 4 mpaka tutapokuja kumalizia uweze kuwa mwaka wa mafanikio yangu ya kimziki na maisha ya kila siku.
Aha. Mhm. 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 Wow.
Yeah.
Nikikuangalia sasa hivi miaka 5 kutoka sasa, nitakuwa nikikuona wapi? Ama miaka 2 3?
Yeah, naweza kusema yani majaliwa ya Mwenyezi Mungu Maulana akitujalia, ningependa baada ya miaka 5 iliyo mbele ningetamani katika East Africa, yani East Africa, Afrika yote kabisa, wakizungumza mziki, jina langu Jesus Mari Titanic litajwe ndani,
Majaliwa. Mhm. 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 Mm. Isikose. Tukitaja wasanii wa Afrika, na wewe mwenyewe unafanya kazi gani ndo at least unajua huwezi fika hapo kwa maneno, lazima kuwe na kazi.
Titanic liwe ndani.
Umejihamu aje?
Okay, naweza zungumzia kwamba kama nilivyozungumzia mziki ni kitu ambacho nachokipenda zaidi, na mimi hakuna kitu ambacho katika vitu ambavyo navyoviweza kimimi, hakuna kitu siwezi kufanyia mziki wangu ili uweze kunifikisha mahala ambapo natamani kuwepo, kwa sababu saa hii na nikiomba sana mafansi wote, kwa watu wote ambao wananisikia, kwa wenyewe wote wamewahi pata ujumbe wangu, yani kuendelea kunisapoti kwa sababu mimi peke yangu sijiwezi.
Umejihami aje? Mhm. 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 Wow.
Yeah.
Mziki unalipa ama unafanya shughuli zingine?
Naweza kusema kwamba kimalipo ya mziki nikiona navaa, nalala, nakula, namshukuru Mungu ya.
Mhm. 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 Unakula. Mhm.
Yeah.
Kwa hivyo wewe seme mziki inakulipa.
Inanilipa. Yeah.
Kwa hivyo umepata chance ya kuperform mahali fulani na fulani.
Okay, sometime kweli Mungu waga ananitupia.
Mhm.
Sometime unapata wapo matajiri ambaye wanayenithamini, unampata nasema mtoto wangu kuja hapa niko na birthday, kuja ukafurahishe watu watakaye kuwepo kwa birthday yangu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Lakini kando na hapo unaona kama hili janga la corona lilikuja kuingililia, ukweli lilivuruga mambo sana.
Mhm.
Kama saa hii hakuna shughuli yoyote ambaye mwanamuziki sometime anaweza kwenda mahali pengine, ya kwa sababu kwa ajili kwa sababu za kuepuka hivi virusi vya corona.
Kweli. Wow.
Yeah.
Na wewe mwenyewe sasa hivi kwa mfano mtu angekutaka sana kibiashara, ataki umperformie labda kwa house party ama baada ya corona angekuhitaji sana, unapatikana?
Inapatikana.
Mhm.
Yeah.
Unapatikana wapi tueleze?
Napatikana mtu ambapo anaweza kuwa na biashara naweza tamani tukafanyane naye, anaweza piga kwa simu yangu ya kila wakati ambapo Muda wote kabisa inakuwa ipo hewani.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ya sijui kama ya naweza kutaja namba yangu ninayoitumia kwa WhatsApp na kwa mawasiliano ya kila wakati ni 0798406020.
Nimekuruhusu tupeane, tupe namba. Yeah.
Ya nitajaribu kuizungumza na kizungu ni 0798406020.
Eh. Wow.
Ya
Akipiga hapo atakupata ama atapata mtu atakueleza.
atanipata ya ama ataweza kunipata kwa mitandao ya kijamii kama Facebook najiita Jesus Mari Titanic, Instagram naitwa Jesus Mari Titanic, kila mahali najiita Jesus Mari Titanic, hata kwa YouTube.
Mm. Mhm. Wow.
Yeah.
Twende pale tumfuatilizie, piga like umwelewe zaidi. Labda hapa hatutakuwa na masaa mengi ya kufahamu, lakini amekupea namba yake kama ungependa kumpea kazi, labda wewe ni msanii, labda umependezwa na kazi yake, ungependa kufanya kazi na yeye ama mawaidha ama nini, unaweza mpata tu pale kwenye Facebook yake, nambari yake amepeana, na natumaini producer wangu ameniandikia hapa chini na mambo itakuwa shwari kabisa. Bwana Titanic, tukimalizia malizia, maybe jambo lako la mwisho mwisho kwa Wakenya unaweza semaje?
Okay, naweza kusema kwamba kwa Wakenya wapokee salamu zangu kwamba nawapenda sana.
Mhm.
Ya, na nikiwaomba zaidi kwa tafadhali kwamba waendelee kunisupport, wa subscribe channel yangu, wa view, wa share, wa comment, kwa sababu comment zao nazo ni muhimu zaidi, kwa sababu huwaga zinanijengea makubwa sana ndani yangu, kwa sababu mtu anapo comment sometime hata napata kwa Facebook mtu amecomment kitu, yani wapo wale watu ambaye unampata ako na mawazo mazuri, lakini hayo mawazo yake mazuri akiyataja, akiyazungumzia yatasikia rafiki yake tu, lakini unapata akiyarusha kwa komenti zangu, naweza sikia ni mawazo ambaye yanaweza kusaidia jamii ama mtu yote atakayesikia.
Mhm. Mhm. Muhimu. Mhm. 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 Mhm.
Mimi naye kama mtu ambaye namshukuru Mungu kubarikiwa na hii kipaji ya kuweza kuimba, watu wengi wakanitege sikio wanisikize, naweza kuyatunzia ngoma na ujumbe wake kuweza kuufikisha kwa wengi zaidi kushinda kwa wale wawili wake wenye wangesikia mawazo yake.
Mhm. Mhm. Wow. Wow.
So nawashukuru zaidi, waendelee kunisupport, wanishike mkono, wajue kwamba mimi Jesus Mari peke yangu sijiwezi.
Mhm. Wow, ujiwezi, najua mtu hujiwezi kuwa peke yake, na support ambayo ungempea kubwa zaidi, twende tu pale kwenye YouTube channel yako Jesus Mari Titanic.
Mari Titanic.
Sasa tumsupport, piga subscribe pale, tupandishe kupandisha, kama ngoma imekubamba na share na mambo inakuwa shwari kabisa.
Yeah. Yeah.
Maybe ningekupea fursa usalimie watu wawili watatu, iwapo hata kama TV yetu hajafika Tanzania, wasalimie, tunajua hapa Kenya kuna marafiki.
Yeah. Okay, mtu wa kwanza ambaye salamu zangu naweza penda akazipokee zaidi ni mamangu Judith na babangu Gregory, popote walipo, salamu zangu ziwafikie, wajue mtoto wao nawapenda sana.
Ehe. Mhm. Mhm.
Pili, ndugu zangu wajue kaka Deus, kaka Jane, kaka Lilian, Lionel, Theobald, Mani, Naftali, wote wajue Prisheri nawapenda sana, na popote walipo Miriam ajue nampenda zaidi, Nirijra, Berindra.
Mhm.
Alafu nchini Kenya kaka Jimsoto ni ajue nampenda sana, kaka Denilson, Faiza, Shiko, popote ulipo ujue nakupenda zaidi, na marafiki zangu kama Amon, Olive pale kinyozi, na wengine kabisa wa kina Elisha Stopa, wa kaka Sam, wajue nawapenda sana.
Mhm. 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 Ehe. Mhm. Wow, pia mimi nakushukuru sana.
Alafu nikiwa sija kusahau wewe naye mwenyewe ambaye mtu naye nisaidia zaidi.
Ehe. Aina, nimeshukuru.
Yeah, salamu pia zangu zikakufikia.
Nimezipokea. Pia mimi nakushukuru sana wewe kwa kukubali mwito wangu kuja hapa ndani ya studio, kutenga muda wako kwa kuja hapa ili uweze kuelezea Wakenya kuhusiana na safari yako ya muziki.
Asante.
Najua itakuwa mara ya kwanza ama ya mwisho kuja hapa. Najua ukitoa hiyo ngoma mpya na Msoto, mtakuja wote pamoja hapa, tuitambulishe hapa na mambo itakuwa shwari kabisa.
Tutarudi. Yeah, ukweli. Yeah, kabisa.
Mimi nakushukuru sana kwa kuja.
Nashukuru pia nawe kwa muda wako ambaye umenipea kuweza kukaa nawe. Nashukuru zaidi, niseme kwamba Mungu ndo anilipishie kwako.
Wow.
Yeah, na nashukuru zaidi kwa mtu yoyote ambaye ametutega sikio na kwa msaada ambaye atakayeenda kupeana ndani ya shughuli zangu nazozifanya za kila wakati wa mziki.
Asante. Mhm.
Asante zaidi.
Wow. Na pia mimi nakushukuru sana we mtazamaji wetu ambaye umetuazima masikio yako, macho yako kutoka tulipoanza hadi sasa tunapomalizia, watu wote wa Nairobi, Nakuru, Mombasa, yani palipopote hapa nchini Kenya. Jamani, mimi nakushukuru sana kwa kutuazima macho yako na masikio yako. Naweza soma tu watu wawili na watatu wa mwisho Ambao wamesema nasi wasiseme nimewasahau. Before tucheze ngoma, tutacheza ngoma gani?
Nikimaliza kusoma mtanipa kazi gani?
Nikimaliza hiyo ndo tutaicheza sasa.
Yeah.
Wow, hiyo utakuwa ukiipata. Na mtu anaitwa Daniel Gathena kutoka upande wa Nakuru, shukran sana. Namwona Duncan Alumasa, asante sana kwa kuwatch show. Elizabeth Wanjiru, Nakuru Massive, tupo ndani. Namwona Erastus Twiga nasema mitaa ya Nairobi tuliko ndani. Felix babake JDM nasema natazama show akiwa na JDM, show iko bomba. Florence, asante sana. Mtu anaitwa Gideon Clay, Gladys Mushiri, asante sana. Heartpeace nimekuona kwa sana. Jane Walangalanga, shukran sana. Asanteni sana. Hao tu ni baadhi ya watu ambao wamecome through hapa ndani ya mtandao kabisa. Hadi siku ya kesho panapo majaliwa, nimekuwa wako Brian Arani, niweke mahali pema moyoni. Peace.
Asante. Jesus. Titanic. Baby, mimi nikikuona ninafurahi, wabamba moyo wangu. Ukiwa nami ninafurahi, ukiwa mbali nami ninaumia. Viwelewele, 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 viwelewele. Baby, mimi ukiwa nami ninafurahi, wabamba moyo wangu. Maadui zetu wapenzi letu, tuwakomeshe wasipate nafasi. Baby wangu nishike mabega, tembea nami milele mimi na wewe. Mpenzi wangu usiwajali, elewa wale ni viwelewele. Niko nawe sitakuangusha, nikiwa nawe nahisi mwenyewe. Baby elewa, viwelewele, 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 viwelewele. Nikiwa nawe ninabambika, wanayekuangalia ni wengi mama. Misitamani uwe mbali nami, wakapata nafasi ya kutuchoboa. Ninachotaka milele na wewe baby, tuwe pamoja tuzikwe na wewe. Elewa viwelewele, viwelewele baby, viwelewele, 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 viwelewele.